Kiongozi wa Burkina Faso Ibrahim Traore, miongoni mwa viongozi wa kijeshi ambao wamechukua mamlaka kutokana na njia ya mapinduzi, amekuwa moja kati ya mijadala katika vyombo mbalimbali vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini mjadala mkubwa wakati huu ni baada ya safari yake ya kwenda nchini Ghana wakati wa kuapishwa kwa John Mahama, rais wa sasa wa taifa hilo la Ghana. Traore ni miongoni mwa viongozi ambao hupendelea kuwa na bastola kiunoni, lakini wengi wamekuwa wakijadili bastola hiyo ni kwa nini amekuwa nayo mara kwa mara, hata kama akiwa na ulinzi imara wa wanajeshi ambao wanamlinda. Hata hivyo, kiongozi huyo wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore amezusha wasiwasi alipohudhuria katika hafla hiyo iliyofanyika siku ya Jumanne ya kuapishwa kwa rais wa Ghana John Mahama akiwa na bastola hiyo kiunoni. Baadhi wanaelezea hatua hiyo isiyokuwa ya kawaida kuwa ni ukiukwaji wa itifaki za kiusalama. Wengine wameona ni ukosefu wa imani kwa uwezo wa maafisa wa Ghana kumlinda mkuu huyo wa serikali ya kijeshi ya Burkina Faso. Haijabainika iwapo Traore alikuwa na kibali cha kubeba silaha hiyo kwa serikali mpya ya Ghana, na wala serikali hiyo haikujibu. Ameonekana akisalimiana na rais huyo aliyeapishwa Bwana John Mahama huku akiwa na silaha yake kiunoni. Na katika walinzi wa Ghana hakuna aliyekuwa na wasiwasi juu ya bastola hiyo ya Rais Ibrahim Traore. Mahama aliapishwa baada ya kumbwaga kwa kura nyingi mgombea wa chama tawala Mahamudu Bawumia katika uchaguzi wa mwezi uliopita. Traore amekuwa mmoja kati ya wakuu wa nchi 21 waliokuwepo, na ziara yake imekuja wakati kukiwa na mvutano wa kidiplomasia katika mataifa ya Afrika Magharibi. Burkina Faso pamoja na nchi nyingine mbili zinazoongozwa kijeshi, Mali na Niger, zimejitenga na umoja wa kikanda wa ECOWAS na kuunda muungano wao mwenyewe. Mchambuzi wa masuala ya usalama Vladimir Antwi Danso amesema si kawaida kwa mkuu wa nchi kubeba silaha kwenye sherehe ya kuapishwa, kwani usalama wa kiongozi anayezuru ni jukumu la mwenyeji. Uhusiano kati ya Ghana na Burkina Faso umekuwa mbaya haswa baada ya rais wa zamani wa Ghana Nana Akufo-Addo kumshutumu Traore kwa kuwahifadhi mamluki wa Urusi Wagner. Kuhudhuria kwa Traore katika hafla hiyo kumeonekana kuwa ishara muhimu ya kidiplomasia inayolenga kurekebisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Hata hivyo, wakati Traore alipoenda nchini Urusi katika mkutano wa nchi za Afrika na Urusi uliofanyika huko St Petersburg, hakuonekana akiwa amebeba bastola hiyo, na hili limezua maswali mengine kwamba kwa nini wakati alipoenda kukutana na Vladimir Putin hakuweza kubeba bastola hiyo, lakini katika misafara mingi ndani ya taifa lake, lakini pia ndani ya Afrika amekuwa akibeba silaha hiyo, kwa maana bastola katika kiuno chake. Hili ndilo ambalo linazua wasiwasi kwamba je, usalama wake anauona ni mdogo kwa wale wanaomlinda ndani ya nchi yake au nje ya nchi. Lakini wengi wakienda mbali zaidi kusema kwamba kama ni katika kujilinda, vipi wakitokea masniper wakaweza kumlenga, ataweza kutumia vipi bastola hiyo? Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii, na utatueleza maoni yako, nini unakiona juu ya Ibrahim Traore, na ni kutokana na kile ambacho kimeenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya kutembea na bastola kiunoni kwa Bwana Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, utafahamu mengi.